Pembeni ya msikiti kuna kisima ambacho kinaitwa kisima cha karne ya 13. Ni chenye muunganiko na msikiti kwa sababu kabla ya kuingia msikitini kuna kutawadha au kunawa baadhi ya sehemu za mwili kama alama ya usafi, kama utayari wa kuweza kuingia ndani ya msikiti. Walichimba kisima hicho kwenye karne ya 13 au miaka 1250. Ni maji ambayo walitumia kwa matumizi ya kutawadhia, lakini mbali na hayo walitumia maji haya katika namna ya kupata maji kwa ajili ya matumizi mengine ya majumbani, kupikia, kujengea, lakini pia katika matumizi mengine labda kama kufanya kilimo, walimwagilizia mazao yao na kunyweshea hata mifugo yao ambayo kwa nayo. Lakini ni kisima ambacho pia mbali na kuchimbwa waweza kukijengea kwa kutumia mawe aina ya matumbawe, na unapofika katika eneo hili utaweza kuona mawe hayo kwamba bado yapo, na ni kisima ambacho kimekuwa cha tofauti na visima vingine ambavyo vipo ndani ya maeneo mbalimbali kwa sababu ya upekee wake ambao ni katika namna tatu. Namna ya kwanza ni kutokuwa na maji ambayo yanakauka. Maji ambayo tunasema yanakauka kwa sababu wengi wamejaribu kuchota katika kadiri ya uwezo wao kuja na vibebe vya maji, lakini maji hayo yameendelea kubaki hata lije kundi kiasi gani. Lakini mbali na hapo ni kisima ambacho kipo karibu na bahari, lakini maji yake yamekuwa na ladha ambayo si yenye kuwa na chumvi. Kwa ni maji ambayo wengi wanaona ni katika kwa maji ya maajabu. Lakini katika namna ya tatu ni katika namna ya kuwa na msaada katika swala la kiimani. Imani imezaliwa kwa sababu ya sababu gani waliotumia maji hayo kwa mara ya kwanza ni wale ambao walitambulisha dini kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kitendo cha kutumia maji yale kwenye swala la kujitawadhia au kujiweka usafi wa mwili kama alama kujiandaa kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu imekuwa ni fursa kwa watu wengi kuamini kuna nguvu kubwa sana, kwa sababu walioleta dini katika eneo hili ndio hao miongoni mwa waliotumia kisima hicho. Kwa hiyo ni kisima ambacho kimekuwa kivutio cha kipekee sana. Kama tunavyoweza kuona namna kisima kilipo, lakini pia kuna msikiti eneo lote ambalo kuna eneo la msikiti, lakini pia pembeni ya kisima kuna hii kulatini ambayo waitumia kuhifadhia maji kama nilivyosema, lakini pia tuna hii sehemu ya kutilia udhu. Kwa hiyo unavyoona vitu vyote vipo karibu katika kuweka wepesi wa mtu kufanya usafi wa mwili, lakini pia kuwahi ndani ya ibada au ndani ya sehemu ambayo inafanyikia ibada ambayo ni msikitini. Na hiyo aliweka katika kuokoa muda, lakini pia kutopita mazingira ambayo atakutia unajis au kukutia hali ya uchafu tena, ili mradi unapotoka kujisafisha tu uweze kuingia msikitini na kuweza kuendelea na ibada.